Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala ba'd. Tunaendelea na risala yetu, tunaondokea katika namba 4 kwa ukurasa wa 21. Kana sahabatu radhiyallahu anhum yusawimuna fihi subyanahum, walikuwa masahaba Allah waridhie, wanazoesha katika siku hiyo ya Ashura, wanazoesha kufunga watoto wao wadogo katika funga ya Ashura. Masahaba wakiwazoesha kufunga waweze kufunga, wakiwafanyia tamrini, mazoezi ya kuweza kufunga katika siku hiyo ya Ashura. Fa fi sahihaini, basi katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, Ar-Rubai binti Muawidhi ibni Afraa, imepokewa kutoka kwa Rubai ambaye ni mtoto wa kike wa Muawidhi ibni Afraa radhiallahu anha, Allah awe radhi naye. Qalat, amesema arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadata Ashura, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma ujumbe katika asubuhi ile ya Ashura, alituma ila qura al-Ansari, katika vijiji na vitongoji vya Ansari, allati haula al-Madina, ambavyo viko pembezoni mwa mji wa Madina. Kapeleka ujumbe, man kana asbaha saiman, yeyote yule ambaye amepambazukiwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga, falyutimma saumahu, akamilishe funga yake. Ameamka asubuhi amefunga, usiendelee kufunga, aitimize funga yake. Waman kana asbaha muftiran, na yule ambaye ameamka asubuhi, akaamka asubuhi hali ya kuwa amekula, falyutimma baqiyata saumihi, basi atimize sehemu yake iliyobaki, ajizuie, manake afunge ile siku yake ambayo imebaki. Amekula kwa mfano asubuhi, hakujua mathalan mwezi kwamba leo ni siku ya Ashura, basi akamilishe siku yake, ikamilishe, asili ajizuie. Na kujizuia huku manake ni vizuri afanye hivyo, ni kutiliwa mkazo funga ile ya Ashura, na itahesabika yeye hajafunga, lakini amehesabika heshima ya kujizuia katika siku ile. Yeye alikuwa pengine hajui kwamba leo ni Ashura, kwa hivyo akaamka asubuhi, kanywa chai, kanywa maji, alafu akajua kwamba leo ni Ashura, basi asiendelee kula, ajizuie kwa siku ile ambayo imebaki mpaka jua lizame, alafu ataendelea kula. Hii kuonyesha mkazo ya siku hii ya Ashura kwamba ina muhimu sana, no, muhimu sana katika kufunga. Fakunna baada dhalika nasumuhu, basi ikawa baada ya hapo tunafunga funga ya Ashura. Fakunna baada dhalika nasumuhu, ikawa baada ya hapo tunafunga. Wanusawimu subiana na asighara, na tunawazoesha kufunga watoto wetu wadogo. Wanadhhabu ila almasjidi, na tunaenda msikitini. Fanajalu lahum al-lu'bata min al-ahni ay al-qutni, na tunawafanyia kitu cha kuchezea ambacho tunakitengeneza kutokana na pamba, kama mtoto hivi ambacho kimetengenezwa kutokana na pamba, tunawapa watoto wale wachezee ili wazoee katika kufunga. Anachezea chezea vidude vile. Fa idha baka ahaduhum, mmoja wao akilia, ala taami, kwamba anataka kula, mmoja analia anataka chakula, atainaha iyahu, tunawapa hivyo vya kuchezea tulivyovitengeneza kutokana na pamba, tunawapa hata yakuna inda liftari, mpaka ifike wakati wa kula. Ampewa kidwasha achezea, Kama kisanamu kilichotengenezwa kwa pamba, kama mpira uliotengenezwa kwa pamba, chochote kile al-lu'ba cha kuchezea ambacho kimetengenezwa kutokana na pamba au sufi, kutokana na usufi ule na pamba, si anapewa, anachezea, anachezea chezea, na muda unapita mpaka wakati wa kufutari, ili wanazoeshwa kufunga siku ile ya Ashura. Hadithi muttafaqun alayhi, ipokewa na Bukhari na Muslim. Wajaa riwaya, imekuja riwaya nyingine, atainahum al-lu'ba, tunawapa kile cha kuchezea, hata yutimmu sawmahum, mpaka wakamilishe funga yao. Atainahum al-lu'ba, tunawapa kile cha kuchezea, hata yutimmu sawmahum, mpaka wakamilishe funga yao. Watoto wadogo wanazoeshwa na wanazoea katika masala tamrinati hiyo ya kufunga. Kwa hivyo hii yote ni kuonyesha umuhimu wa funga ya Ashura, funga ambayo inapatikana katika mwezi 10, katika mwezi wa Muharram, mpaka watoto wadogo wanazoeshwa nao wazoee katika jambo la kufunga. Alhikmatu min siyami yaumi Ashura, hikma katika jambo la kufunga siku ile ya Ashura. Kuna hikma gani katika kufunga siku ya Ashura? Alhikmatu min siyami yaumi Ashura, hikma katika kufunga funga ya Ashura, shukru Allah, ni kumshukuru Allah azza wa jalla. Kumshukuru Allah ndio hikma yake. Shukru Allahi au shukran lillah, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nasara abdahu, kwamba kamnusuru mtumwa wake, wa rasulahu, na mtume wake Musa alayhi salatu wassalam, Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Allah kamnusuru mtume wake na mtumwa wake Nabii Musa alayhi salatu wassalam, ala Firauna wa qaumihi, juu ya mateso ya Firauni na watu wake. Allah akamnusuru juu ya Firaun na watu wake. Hiyo ndio hikma, kwamba Allah kamnusuru mtume wake. Kwa hivyo hikma iliyopo ni kufunga. Wataasiya binabiyina sallama, na hikma iliyopo nyingine ni kufuata mtume wetu Nabii Muhammad sallama fi siyamihi, katika kufunga kwake, lihadha alyawm, siku hii. Mtume sallama siku hii amefunga. Kwa hivyo hikma ni hiyo, kwamba Allah tunafunga kwa sababu ya kumshukuru Allah kwamba kamnusuru na kamuokoa mtume wake Nabii Musa juu ya mateso na vitimbi vya Firauni pamoja na watu wake, na vile vile kumfuata mtume wetu Nabii Muhammad sallama katika jambo hilo la kufunga katika siku hii, siku ya Ashura. Thabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, imepokewa hadithi kutoka Abdullah ibn Abbas, Allah waridhie na babake, na Nabii sallama kadima almadinata, wa Mtume sallama alikuja Madina, faraa alyahuda tasumu yauma Ashura, akawaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Mtume sallama alikwenda Madina na akawaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Faqala ma hadha, Mtume sallama kauliza Mayahudi, ni kitu gani hiki ambacho mnafanya nyinyi, mnafunga siku ya Ashura, ni kitu gani hichi? Qalu, wakasema hadha yaumun salihun, hii ni siku njema. Hadha yaumun salihun, hii ni siku ambayo ni njema. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila, hii ni siku ambayo Allah aliwaokoa Bani Israil min aduwihim, kutokana na maadui zao. Fasamahu Musa. Kwa hivyo siku hii kwa vile ilivyo njema kwamba Allah kawaokoa Bani Israili dhidi ya maadui zake, basi Nabii Musa akafunga siku hii, akaifunga. Qala, Mtume sallallahu akasema, fa ana ahaqu bi Musa minkum, mimi ninastahiki zaidi kwa Kumtukuza Nabii Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi, Mtume sallallahu akaifunga siku hiyo ya Ashura na akaamrisha Waislamu wafunge. Lakini kama tunavyofahamu, kabla ya hapo Mtume sallallahu alikuwa akifunga katika mji wa Maka, kwamba akifunga mpaka Makureshi walikuwa wanafunga kama tulivyoona. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya ya Muslim, faqalu, Mayahudi walipoulizwa wakasema, hadha yaumun adhimu, hii ni siku tukufu, anja Allahu fihi Musa wa qaumahu, Allah subhanahu wa ta'ala amemwokoa Nabii Musa na watu wake Bani Israil. Fasamahu Musa shukran lillahi, Nabii Musa akafunga kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ila akhir alhadithi, wallahu a'lam. Hivyo hii ni siku ambayo hiyo ndio hikma yake kwamba ni siku tukufu, nafunga kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kamnusuru mja wake Nabii Musa alayhi salam kutokana na mateso na vitimbi vya Firaun na watu wake, na kwamba hikma nyingine tunamfuata mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu kafunga yeye. Mtume sallallahu kafunga, madamu kafunga na sisi tunamfuata yeye. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, na kigezo kizuri kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtume kafunga na sisi tunafunga. Istihbabi siyami Tasua ma Ashura, ni jambo lenye kupendezeshwa kufunga Tasua wa Ashura ma Ashura, vitu viwili, unafunga siku ya 9 na siku ya 10. Kama jambo hilo ni jambo lenye kupendezeshwa, unafunga zote siku mbili, 9 na 10. Yustahabu lilmar'i an yasuma alyawma tasi'a, inapendezeshwa kwa mtu Muislamu kufunga siku ya 9 Tasua, ambayo ni Tasua ma'al ashir, pamoja na siku ya 10, mwezi 9 na mwezi 10, ambayo siku ya 10 inaitwa Ashura. Lima thabata fi Sahih Muslim, kwa hadithi ambayo imethibiti katika Sahih Muslim min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, kutokana na hadithi ambayo imepokewa na Abdullah ibn Abbas Allah amridhie, qala, amesema hina swama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauma Ashura, pale wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofunga funga ya Ashura, wa amara bisiyamihi, na akaamrisha kufunga siku hiyo. Qalu, masahaba alisema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, innahu yaumun tuadhimuhu alyahudu wan-nasara, hakika hii ni siku ambayo Mayahudi na Manasara wanaitukuza. Ni siku ambayo wanaitukuza Mayahudi na Manasara, siku hii ya 10. Kwa hivyo ya Rasulullah, hii ni siku ambayo wanaitukuza Mayahudi na Manasara, na sisi tunatakiwa tuende kinyume nao. Ndio maana yake tunatakiwa sisi tuende kinyume nao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, fa idha kana al-amu al-muqbilu, itakapofika basi mwaka ujao insha Allah, Allah akipenda, sumna al-yawma tasi, tutafunga siku ya 9, mwezi 9 tutafunga katika mwaka unaokuja. Falam yati al-amu al-muqbilu hatta tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au kufika mwaka ule wa mbele, Mtume ambao amesema mwakani inshallah tutafunga na 9, kwa tutafunga 9 na 10. Kwa hivyo haukufika Mtume sallallahu akafishwa Mtume sallallahu akafa. Lakini kauli tayari ipo, na kauli ndio yenye nguvu zaidi kuliko kitendo. Kauli ina nguvu zaidi kuliko kitendo. Kwa hivyo hii imepatikana kauli. Kwa hivyo kufunga mwezi 9 ni kitu ambacho kipo, ni sunna. Kwa hivyo ni 9 na 10. 9 na 10 ili kuwahalifu Mayahudi. Kwa hivyo unafunga 9 na 10. Qala Shafi'i, amesema Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, wa ashabuhu, pamoja na watu wake wafuasi wake katika madhehebu ya Kishafi, wa Ahmadu na Imamu Ahmad, wa Ishaqu Na Ishaq wa akharuna, na wengine katika maimamu. Yustahabu saumu tasi wal ashir jamia, inapendezeshwa kufunga mwezi 9 na mwezi 10 yote. Kufanya hivyo ni jambo ambalo inapendezeshwa. Liana Nabii sallallahu alayhi wasallam sama al-ashir, kwa sababu Mtume amefunga siku ya ile ya 10 mwezi 10, wanawa siyama tasi, na akanuia kwamba ataifunga siku ya 9. Kwa hivyo kufunga siku ya 9 na 10 hilo ndio ni mustahabu. Wa fi Sahih Muslim aidha, na katika Sahih Muslim vile vile, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma, imepokewa hadithi kutoka Abdullah ibn Abbas Allah waridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la in baqitu ila qabilin, kiwa Allah tunaweka hai tabakia mpaka mwaka ujao, la asumanna tasi, nitafunga na mwezi 9. Rawahu al-Imam Muslim, hadithi amepokea Imam Muslim. Kwa hivyo ni sunna kufunga 9 na 10, kufunga 9 ile na 10 katika mwezi wa Ashura, basi inakuwa hiyo ndio sunna hasa. Alhikmatu min istihbabi siyami Tasua, hikma ya kupendezeshwa kufunga siku hii ya 9. Funga ni Ashura, lakini inapendezeshwa kufunga na ya 9. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, amesema Imam an-Nawawi Allah mrehemu, dhakara al-ulamau min ashabina, wametaja wanazuoni katika wafuasi wetu, katika watu wetu wa madhhabi ya Kishafi, wa ghairihim, nasoma wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa hao, fi hikmati istihbabi saumi Tasua, katika hikma ya kwamba inapendezeshwa kufunga siku ya Tasua mwezi 9 au juhan, wametaja njia zifuatazo. Ahaduha, moja katika hizo, anna almurada minhu, kwamba maksudio ya kufunga siku ya 9 khalifatul yahudi, ni kwenda kinyume na Mayahudi, fi iktisarihim ala al-ashir, katika wao kwamba wanafunga siku ya 10 tu, wao wanafunga siku ya 10 tu. Kwa hivyo tuende kinyume nao, sisi tufunge na siku ya 9. Kwa hivyo hikma ni kule kwenda kinyume na Mayahudi kwamba wao wamefupishika, wanafunga siku ya 10 tu, sisi tunatakiwa tufunge zaidi, tufunge na ya 9 ili tuende kinyume nao. Hiyo ndio hikma, kwamba tuende kinyume na Mayahudi, tusifunge 10 tu kama wanavyofunga wao, bali sisi tufunge na 9. Athani ya pili, na almurada bihi, kwamba makusudia kufunga na 9 na 10, waslu yaumi Ashura, ni kuiunganisha ile funga ya Ashura bisaumin, na funga ya siku nyingine. Makusudio ya kufunga siku ile ya 9 ni kuunganisha funga ya Ashura, kuiunganisha na funga nyingine ambayo ndio ya 9. Ashura tunaiunganisha na ya 9. Kwa hivyo mwezi 10 tunaunganisha na mwezi 9. Kama naha, kama Mtume alivyokataza an yusama yaumu jumaa wahdahu, kufungwa siku ya Ijumaa peke yake. Mtume amekataza kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Kwa hivyo na sisi tunafunga ile siku ya 10 tunachanganyisha na ya 9 ili tusifunge peke yake. Dhakarahuma al-Khattabi wa akharuna, ametaja Imam al-Khattabi pamoja na watu wengine kwamba hikma ni hiyo, kwamba tuiunganishe ile ya 10 kwa kuunganisha na 9. Athalith, na ya tatu, alihtiyatu fi saumi al-ashir, kutahadhari, kuchukua tahadhari katika kufunga siku ya 10, khashiyata naqsul hilali, kwa kuchelea sijakuwa mwezi umepungua. Ikawa mwezi tumesema mwezi tayari huu ni mwezi mosi, kumbe ni mwezi 30.
Kumbe mwezi bado haujakamilika. Tumesema kwamba mwezi umeonekana, kumbe bado haujaonekana, haujaandama. Kwa hivyo naqsul hilali wa wuqui ghalati, kutokea kosa katika kuonekana kwa mwezi. Fayakunu atasi, kwa hivyo itakuwa ile ya tisa fil adadi, katika idadi, huwa al-ashir, ndio siku ya 10, fi nafsi al-amri, katika jambo wenyewe lilivyo. Kwa hivyo tukaona huenda ikawa mwezi kuandama, sisi tukahesabu tayari mwezi mosi, kwa hivyo tunafunga tisa ili ile tisa huenda ikawa ndio ya 10. Kwa hivyo itakuwa tumeipata ile 10 kuliko kuja kufunga ile 10 peke yake, kwa sababu tukifunga 10 peke yake itakuwa tumeikosa. Itakuwa ima ni 8 au itakuwa ishazidi 10. Kwa hivyo tunaongeza siku moja, kwa hivyo ile siku moja ile huenda ikawa ndio siku ya 10. Amesema hayo Imam Nawawi, lakini ni kauli ambazo zimetajwa, lakini anaitilia nguvu, anasema aqwa hadhihi al-awjuhi, yenye nguvu katika njia hizi huwa mukhalafatu ahlul kitabi, ni kwenda kinyume na ahlul kitabi, kwamba wao wanafunga siku ya 10 tu, tumetakiwa tuende nao kinyume katika kila jambo. Kwa hivyo sisi tuongeza na 9, tufunge 9 na 10, ni kwenda kinyume na ahlul kitabi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, naha sallama, amekataza Mtume sallama ani tashabbuhi bi ahli alkitabi, kushabihiana, kujishabihisha na ahli alkitabi, Mayahudi na Manaswara, fi ahadithi kathira, katika hadithi nyingi tumetukataza tusifanane nao. Mithlu qawlihi fi Ashura, mfano wa kauli yake Mtume sallama katika funga ya Ashura, la in ishtu ila qabili, kama nitaishi mimi mpaka mwaka ujao, la asumanna tasi, nitafunga na siku ya 9 ili kwenda kinyume nao, nitafunga siku ya 9 ili kwenda kinyume nao. Hadithi hii ni sahihi. Hii ni katika fatawa kama ilivyo chini hapo. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar, na amesema Hafidh Ibn Hajar rahmatullahi alayhi fi ta'liqihi ala alhadithi, katika kuweka taaliki hadithi akasema, la in baqitu ila qabili, hadithi yenyewe ndio hiyo, ikiwa nitaishi mpaka mwaka ujao, la asumanna tasi, nitafunga na mwezi 9, ambayo imepokea Muslim. Ma hamma bihi min sawmi tasi yahtamilu maanahu an la yaqtasira alayhi. Ma hamma bihi min sawmi tasi, haya Mtume salama ambayo ameazimia kufunga funga ya siku ya 9, yahtamilu, inawezekana ikawa maanahu, maana yake alla yaktasira alayhi, kwamba asije kuwa amepunguza, bal yudhifuhu, bali yaongezee ila al-yaumi al-ashir, aongezee katika hiyo siku ya 10, aongezee hiyo siku ya 10. Maana yake amefunga 10 alafu awe amefunga 9, sio kwamba afupishike na moja tu. Ima katika kuongezea huko, ima ihtiyatu Allahu, kwa ajili ya kuchukua tahadhari sije kuwa amekosa ile siku ya 10, wa imma mukhalafat alyahudi wan nasara, au kwenda kinyume na Wayahudi na Manaswara, wa huwa larja, asema Ibn Hajar, na hiyo ndio yenye nguvu, kwamba anafunga ya 10 ili ende kinyume na Mayahudi, na sio ihtiyat kwamba anachukua tahadhari sijekuwa ile siku ya 10 sio kutokana na mwezi, kama ile kauli ambayo imepita nyuma, kwamba anachukua tahadhari isijekuwa mwezi pengine si ya 10 leo, sawa? Kwa hivyo anafunga na ile ya 9, huenda ikawa ile ya 9 pengine ndio ya 10 kama alivyosema katika fatawa. Kwa hivyo anafanya hivi kuchukua tahadhari, kuongezea na siku moja. Ni mmoja katika rai, lakini anasema rai yenye nguvu ni kwamba ni kwenda kinyume na Mayahudi. Kwa hivyo hiyo ndio funga ya Ashura na Tasua. Sasa kuna daraja zake, kuna daraja zake inshallah.
Na hiyo ndio darsa ambayo tutamalizia leo inshallah, hii maratib siyami Ashura wa afdaluha, daraja hizi ya funga ya Ashura na bora katika hizo ni ipi? Sababu kama ilivyo maarufu kwamba unafunga 9 na 10 na 11, 9 na 10 na 11, changanya zote tatu, na unafunga 9 na 10 na unafunga 10 na 11. Zote ndizo hizo ni daraja ambazo zimetajwa na wanazuoni. Unafunga 9 na 10, unafunga 10 na 11 ya pili hiyo, unafunga 9 na 10 na 11. Lakini kauli hii hadithi yake ni dhaifu, na vile vile unafunga funga ya 10 tu ambayo ndio asili yake. Lakini baadhi ya wanazuoni utaona kauli zao vile vile ambazo wamezisema. Kwa hivyo ni njia kama nne hizi za kuweza kufunga siku hii ya Ashura. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Zad al-Ma'ad, nasema al-Imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu katika kitabu Zad al-Ma'ad, maratibu sawmi thalatha, hizi daraja za kufunga ziko aina tatu. Akmaluha, iliyokamilika zaidi, an yusama qablahu yawmun wa ba'dahu yawmun, ni kufunga kabla hiyo Ashura. An yusama qablahu yawmun wa ba'dahu yawmun, ni kufunga kabla hiyo Ashura siku moja na kabla yake kufunga siku moja, yani baada yake kufunga siku moja. Ni kufunga hiyo siku ya Ashura, lakini kabla yake ufunge siku moja ambayo itakuwa mwezi 9, na baada yake ufunge siku moja ambayo itakuwa ni mwezi 11. Kwa hivyo kuna 9, 10 na 11. Ibn al-Qayyim anasema hiyo ndio akmaluha, iliyokamilika. Qablahu yawmun wa ba'dahu yawmun. Wayali, na inofuatia baada ya hapo, dhalika ni yusama atasi wal ashir, ni kufunga siku ya 9 na 10. Hiyo aliyosema Mtume, la in baqitu ila alqabil la asumanna tasi, kufunga 9 na 10. Sema hii ndio inofuatia baada ya kufunga ile siku tatu. Wa alaihi aktharu la hadith, na hii kufunga 9 na 10 ndio yenye hadithi nyingi. Wayali dhalika ifradu al-ashir wahdahu bisawmi, na baada yake hapo inafuatia daraja ya tatu ni kufunga peke yake ile siku ya 10, kufunga peke yake ile siku ya 10. Wala hadha almaratib kalati, kwa hivyo daraja hizi ni kama zifuatavyo. Almartabatu alula, martaba ya mwanzo, siyamu tasi wal ashir wal hadi ashara, ni kufunga siku ya 9 na 10 na kufunga siku ya 11. Kwa hivyo mwezi 9, mwezi 10 na 11. Wa hadhihi almartaba, na martaba hii afdalu almaratib, ndio bora zaidi, wa akmaluha liumuri minha, na ndio iliyokamilika zaidi kwa mambo yafuatayo. Annahu kad warada fi baadhi riwayat, asema kwamba imethibiti, imepokewa katika baadhi ya riwaya, sumu yauman qablahu, fungeni siku moja kabla yake, yani kabla ya siku ya Ashura fungeni kabla yake, wa yauman ba'dahu, na fungeni siku moja baada yake. Kwa hivyo siku tatu hizo. Nasema riwaya hii alisema kwamba si marufuu, ni katika riwaya ambayo imekuja dhaifu kama alivyobainisha Sheikh Al-Albani, na sio marufuu, ni maukufu wa Abdullah ibn Abbas, tena ni dhaifu. Bali sumu yauman qablahu au, sio wao, bali imekuja au yauman ba'dahu.
Kwa hivyo sumu yauman qablahu au yauman. Kwa hivyo ndio inarejea pale pale kwamba ni siku mbili. Kija au inakuwa ni siku mbili. Kwa hivyo ima ni 9 na 10 au 10 na 11. Kwa hivyo ni siku mbili, kwenda kinyume na Mayahudi. Sumu yauman qablahu au yauman, na sio wa yauman. Kwa hivyo ukisema wa yauman maana yake unafunga siku tatu. Sema au yauman maana yake ni siku mbili, ima 9 na 10 au 10 na 11. Na ala kulli hali ni dhaifu riwaya yake, ingawa istihbabu ya wanazuoni wamesema inayopatikana ni ile kuna kinyume na Mayahudi. Kwa hivyo itakuwa ni sawa, itakuwa umepatia, lakini si masala ya hadithi, hadithi haikuthibiti, lakini itakuwa umepatia kwenda kinyume na Mayahudi. Kwa hivyo umefunga mwezi 9 na 10 au umefunga 10 na 11. Ya pili, man yasumu al-ayama thalatha, atakayefunga siku tatu, yakunu qad sama iddata ayami, atakuwa amefunga masiku mengi ya idadi, amefunga masiku ya idadi min shahri lahil muharram, katika mwezi wa Allah Muharram. Wasiyamu fihi min afdali siyami baada shahri Ramadhan, na kufunga katika mwezi wa Muharram baada ya mwezi wa Ramadhani itakuwa amefanya funga ambayo ni nzuri. Wasiyama fihi, na kufunga katika mwezi wa Muharram, min afdali siyami, ni katika bora ya funga baada shahri Ramadhan, baada ya mwezi wa Ramadhani, kama hadithi inavyosema khairu siyami baada Ramadhan shahrullahi almuharram. Kwa hivyo itakuwa amefanya hivyo, ameingia katika hii hadithi. Kwa hivyo kafunga masiku mengi, kwa hivyo itakuwa ameingia katika hadithi kwamba funga ya mwezi wa Muharram ni funga bora baada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo akifunga 9, 10, 11 atakuwa ameingia katika idadi ya hii hadithi ambayo inasema funga iliyo bora kabisa baada ya mwezi baada ya Ramadhani, basi ni funga iliyofunga katika mwezi wa Muharram. Fi siyami al-ayami thalatha, kufunga katika siku tatu hizo, itumanani linafsi, ni kutulia kwa nafsi, ni kutulia kwa nafsi kwamba hakika ameipata ile funga ya 10. Wataakudi min idraki yaumi Ashura, kwamba inatilia mkazo kwamba kaipata siku ile ya Ashura, kwa vyovyote vile kaipata, akafunga 9, akafunga 10, 11 ile, vyovyote vile itakuwa kaipata ile siku ya 10. Hata mwezi kama umeonekana haujaonekana hapo, kujulikana ulionekana hukuonekana, yeye itakuwa tayari kaipata, kaipatia ile siku ya 10. Li'annahu kad yahsul ikhtilafu, inawezekana ikapatikana ihtilafu fi dhuhuri hilali shahri Muharram, katika kudhihiri mwezi wa Muharram. Je, mwezi umeandama haukuandama? Liadami tahari alkamili, kwa sababu hawajafanya ile juhudi ya kuangalia ukamilifu libidayati hadha shahr, ulipoanza ule mwezi. Kwa hivyo akafunga 9 ile na 10, 11, kwa vyote itakuwa ile Muharram kaipata. Watu hawakuangalia mwezi uzuri, kuna mawingu hakuonekana, taarifa zimechelewa au vipi, lakini kwa vyovyote akifunga siku tatu, vyovyote itakavyokuwa, itakuwa ile siku ya 10 kaipata, sababu kafunga siku tatu. Kwa hivyo hakuna kwamba leo mwezi 8 kafunga tatu huyu. Kwa hivyo kama kafunga mwezi 8, kafunga 9, 10, madamu kafunga tatu 10 itakuwa amepata. Kafunga 9, basi 9 na 10 imo ndani yake, na hiyo ndio ilitolewa mkazo hiyo ya 10. Ndio hii anasema. Kwa vyovyote vile itakuwa watu pengine walikuwa kufanya juhudi na bidii katika kuangalia mwezi, lakini akifunga siku tatu, kwa vyovyote itakuwa Ashura kaipata. Almartabatu thaniya, martaba ya pili, siyamu tasi al ashir, ni kufunga siku ya 9 na 10, na hii ndio yenye nguvu, hii ndio yenye nguvu zaidi, 9 na ya 10, sababu ndio yenye dalili. Wadhalika ile kule iliyotajwa kule hadithi yake ni dhaifu, 9 na 10 na 11 hadithi yake ni dhaifu, ama hii hadithi yake ni sahihi.
La in baqitu, walidhalika qawli sallama, la in baqitu ila qabili, kiwa nitaishi mpaka mwakani, la sumanna atasi, nitafunga na mwezi 9, aima la ashir, pamoja na mwezi 10, 9 pamoja na 10. Sio atafunga 9 iache 10, atafunga 9 pamoja na 10 kwa ajili limukhalifati alyahudi fi siyamihim, kwa ajili ya kwenda kinyume na Mayahudi katika funga zao au katika funga yao. Wakana Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na alikuwa Ibn Abbas Allah amridhie, yafalu dhalika, alikuwa akifanya jambo hilo, wayaqulu, akisema sumu tasi wala ashir, fungeni mwezi 9 na mwezi 10. Khalifu alyahuda, nendeni kinyume na Mayahudi. Ni sahihi, Sheikh Al-Albani ameisahihisha. Kwa ni sahihi maukufu kwa Abdullah ibn Abbas, sumu atasi wal ashir, kauli hiyo yani fungeni 9 na 10, khalifu alyahuda, nendeni kinyume na Mayahudi. So Mayahudi wanafunga 10 tu, kwa hivyo nyinyi fungeni 9 na 10. Wakadhalika lihtiyati, na vile vile kwa ajili hiyo ni kuchukua tahadhari wa adami fawati hadha al-yawmi, ili sije kakupita ile siku ya 10. Hivyo unachukua tahadhari, unafunga 9 na 10, sije kakupita ile siku ya 10. Hii martaba nasema ya pili. Almartabatu thalitha, na martaba ya tatu, wa hiya ifradu al-yawmi al-ashir bisiyam, ni kufunga peke yake ile siku ya 10, kufunga peke yake ile siku ya 10, sababu ndio asili. Tume miaka yote akafunga ile siku ya 10, afunga siku ya 10, afunga mpaka alipoambiwa kwamba Mayahudi wanafunga siku hii peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema basi mwakani itafunga, Allah akituweka hai itafunga na 9, itafunga na 9. Kwa hivyo anasema hii ya 10 ndio asili. Kwa hivyo kufunga siku ya 10 peke yake, liumumi ala hadithi alwaridati fi fadlihi, kwa ujumla wa hadithi ambazo zimekuja katika fadhila zake, wa fi'li rasulillah, na kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja hadithi nyingi, siyami yaumi Ashura nyingi tu, na Mtume vile vile kafunga hiyo siku ya Ashura, haithu samahu wa amara bisiyami, Mtume kafunga Ashura siku ile ya 10 na kaamrisha watu wafunge. Walakin kariha baadhi ahli alilmi, wamechukiza, unaona machukivu baadhi ya wanazuoni, ifradu liyaumi al-ashir, kuifunga peke yake siku ile ya 10, muwafaqati alyahudi fi sawmihim, kwa ajili ya kuwafikiana na Mayahudi katika funga zao au katika funga yao wanaofunga, unawafikiana nao ukifunga ile ya 10 tu. Mukhalifati amri Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwenda kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi mukhalifatihim, kwamba tunatakiwa tuende kinyume na Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo ukifunga ile ya 10 tu itakuwa umeenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kauli yake, na vile vile tumetakiwa tuende kinyume nao Mayahudi. Wao wanafunga moja tu, sisi tufunge mbili au zaidi, tuende kinyume na wao. Kwa hivyo wamechukia baadhi ya wanazuoni, lakini nasema hiyo ndio ya asili, hiyo ndio ya asili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga siku zote hizo, hiyo ya 10 peke yake, akifunga peke yake. Alafu makana akasema inshallah Allah akitujalia kwa hai tafunga na tasi na siku ya 9. Kwa hivyo ndio maratib ya funga ya Muharram, shahrullahi al-Muharram, hususa katika funga ya Ashura na Tasua. Hii ndio daraja zake. Kwa hivyo unafunga 9 na 10, na unafunga vile vile 10 na 11, na unafunga 9 na 10 na 11, lakini vile vile unafunga na 10 peke yake. 9 peke yake hakuna, lakini 10 peke yake ipo.